Sisi ni Waafrika, tuna mila, desturi, au wanasema nini? Tuna culture, tuna values, tuna norms za Kiafrika, si ndio? Ambazo sisi kama wanahabari, sisi kama Waafrika tunatakiwa kuzitunza na kuziheshimu, si ndio? Mengine yanayotokea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye vyombo vyetu vya habari, hayaangalii hayo. Tunakopa. Kule tunakokopa, lililo sahihi kwao haliko sahihi kwetu, lakini tunasahau hayo. Kwa hiyo nalisema hili kwenu waandishi wa habari kwamba pamoja na yote na kazi zetu na kila kitu chetu, tuna mila, silka, desturi zetu za Kiafrika, lazima tuzitazame, na nyinyi waandishi wa habari ndio wakutusaidia kuzilinda. Mimi kama rais nitasimama hapa niseme tulinde mila, silka, desturi. Sina wakati mwingine wa kwenda kuzisema na kuzichambua kwa undani. Ni nyinyi wa kwenda kuziandika na mkazichukulia, mkaona zinavyoharibika, mmomonyoko anaita, zinavyomomonyoka, halafu na jinsi ya kuzilinda. Ni nyinyi. Sasa mkikopa wholesale mkaleta huku, hatuendi vyema, tunaharibikiwa. Na ndio maana kunatokea migongano. Mwandishi wa habari kaandika hiki, mila desturi zetu ziko hivi, jamii huku ina riot, migongano, kamkamateni aloandika, kamatwa swekwa ndani. Sasa huko ukifanya ubabe nao unakutana na wanaume wenzio.